Sio heshima yako sio?
Asante sana.
Asalamu alaykum.
Salaam.
Naona mmerejea tena visiwani Zanzibar kwa ajili ya Mapinduzi Cup ambayo mwaka jana mlipoteza.
Mwaka jana tulifanikiwa kufika mpaka fainali, lakini tukafungwa kwenye fainali tukarudi bila kombe. Kwa hiyo mwaka huu umefika tena, timu imeshafika jana na leo tuna mchezo saa 10.
Kwa mwaka huu umejipangaje labda kuhakikisha kwamba mnafanikiwa kubeba kombe hili ambalo muda mrefu hamjalibeba mpaka sasa?
Sisi inshallah kama kawaida yetu tukija huku tuna dhamira kulibeba ili kombe, na mara mwisho tulivyolichukua limeshapita takriban misimu miwili hatujaweza kulichukua. Kwa hiyo msimu huu mikakati yetu tufike mpaka fainali na tuweze kulibeba ili kombe.
Kwa namna unavyotazama kikosi ambacho mmekileta, kikosi kamili, na ukatazama wapinzani wenu Yanga, Simba na timu nyingine kidogo, Yanga wameleta wachezaji wa vikosi B mara nyingi, unadhani inaweza kuwa nafasi nzuri kwenu kuweza kuperform vizuri kuhakikisha kwamba mnabeba?
Eno, kama nilivyokuambia, sisi dhamira yetu ni kufika mpaka mwisho wa mashindano haya na hatimaye kubeba ili kombe. Sisi ili kombe tunalihitaji kama tunavyohitaji makombe mengine kama ligi kuu na FA Cup.
Tutegemee kuona wachezaji wengine wapya ambao inawezekana mkawa mnawasajili kwa dirisha dogo hili?
Kama itakuwepo ingizo lolote ambalo tunataka kulitumia huku, tutatumia fursa hii kumtumia ili tumuone na ili tuweze kumsaini.
Lakini kuna wachezaji gani ambao pengine kama Azam mmewaona kwamba mnaweza kaongeza kwa kikosi wakawasaidia kwenye mashindano haya lakini na kwa mashindano mengine?
Mpaka sasa hamna mapendekezo yote ambayo tumeletewa na benchi la ufundi, lakini likiwepo tutaweza kufanya usajili na kuwakamilishia benchi letu la ufundi.
Uwezekano wa Akaminko kwenda Yanga baada ya kupokea barua ya Yanga.